Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Leta habari.
Heri mzee wangu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tumshukuru kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa chama taifa, amiri jeshi mkuu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu kipenzi chetu Mama Samia. Mungu amejalia afya njema na endelee kupata weledi wa kuweza kulisimamia taifa letu. Kweli wiki ilikuwa nzuri, imeisha, tumeona mambo mengi, lakini ligi yetu inaleta ushindani, ligi imeimarika, ni ligi inayovutia, ni ligi inayovutia. Shida tu, tatizo linabaki lile lile la waamuzi, ndio kunakuwa na shida, lakini mambo mengine yako vizuri, yako vizuri. Na kama ulivyosema, Singida tumeangalia bato zuri na ilikuwa mechi nzuri yenye ushindani pamoja wanafamilia. Haya tuweze kutukatisha tamaa kuangalia juhudi ya vijana wanavyofanya viwanjani. Tuna mechi nzuri kabisa, mechi yenye ushindani. Tunakwenda kucheza na adui yetu namba 1 au namba 2, Mashujaa.
Kabla hujaenda kwenye mechi ya Mashujaa ya hapo baadaye majira ya saa 10, umezungumza Singida Black Stars, ulishuhudia moja ya mchezo mzuri, umesema ligi ina ushindani. Achilia mbali neno familia na hayo madhaifu ambayo ya kibinadamu yapo kwa waamuzi. Namna ambavyo ulitazama kikosi cha Singida Black Stars kwa muda ambao wamesimama kwenye nafasi ya kwanza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kocha waliye naye Patrick Aussems, kwa vijana ambao wana hari uchu wa kupata mafanikio, wapi unaitazama Singida Black Stars kwa msimu wa 24-25?
Kama Singida kweli watakuwa ni watu wa mpira, basi wabaki na mwalimu kwa muda mrefu, miaka 3, miaka 4, watakuja kuwa timu moja tishio, itakuwa timu moja bora kabisa. Kwanza moja, Singida na wachezaji bora, vijana ambao wamepita kwenye timu mbalimbali, wanaonyesha ushindani na mpira wanaujua. Ni kweli wanaweza kuonyesha ushindani kwenye timu kubwa, lakini inachagizwa na nini? Mwalimu aliyokuwa naye anajua ligi ya Tanzania, pia ni mwalimu aliye mzuri, mwalimu mzuri sana Uchebe. Nafikiri sisi tutakapokutana naye kuna heshima yake tutampa wana Simba, kwa sababu ni mwalimu bora kabisa, miongoni mwa mwalimu bora kwenye ligi yetu. Mwalimu hatuwezi kumtupa wala kumsema kwamba uwezo wake tukautilia shaka. Uwezo wake ni mzuri, uwezo wake ni mzuri na amepata vijana. Tukiangalia timu ya Singida Black Star haina tofauti sana katika kujengwa ukiangalia na Simba. Pia na wao wanakopi haraka kwa kujikusanya kwao, wanazidi kutengeneza umoja kwa haraka zaidi. Lazima tungeona labda ungechukua labda mwaka mmoja au miezi 9, lakini wanaimarika kule kukicha, kwa sababu wameonyesha mchezo mzuri wakicheza timu yenye uzoefu, timu iliyokaa pamoja zaidi ya miaka 3, lakini wameonyesha uwezo kwamba na wao wanao uwezo wa kuweza kufanya ushindani na timu zilizo kubwa. Kwa hiyo mwalimu yuko vizuri.
Wamecheza mechi 10 mpaka hiyo ya Young Africans ambao walicheza pale New Amaan Complex, lakini wamesare mchezo mmoja tu na kupoteza hapo kwa Young Africans. Mwendo wao si mbaya sana kwa nafasi ambayo hivi sasa wapo, achilia mbali idadi ya mechi tofauti ya Simba Sports anazidiwa mechi 2, lakini pia kwa Young Africans vivyo hivyo. Una nini unachokitazama sasa kwa Young Africans ambao walionyesha namna ambavyo wanaweza kubato na Singida na bado wakapata matokeo? Tunarudi pale pale ni kwamba Young Africans wana maintain ubora wao, ila wana Simba ndo mnaushusha ubora wa Young Africans
Hilo labda wana Yanga wanaweza kulizungumza. Mimi Yanga naona ni timu ya kawaida kwa sababu bado inapata madhaifu, ina madhaifu mengi na makosa mengi yanayofanyika, lakini bado yale makosa hayawezi kufanyiwa kazi. Tuiache kama ilivyo. Na Solo ni timu yake, ataizungumzia Yanga yake, lakini mimi siwezi kuizungumzia Yanga. Yanga naiona ni timu ya kawaida. Nikiangalia, nikaanza kuangalia Yanga sasa hivi hawana namba 6.
Pale Young Africans.
Yanga Afrika hawana namba 6. Nani ameshakuwa maji ya jioni sasa hivi au nani Aucho ukifanya spidi kidogo tu lazima akukabe shingoni. Kama marefu angekuwa kweli hawana maelekezo, yule angekuwa anabeba kadi kila siku nyekundu, ilikuwa ni halali yake, ingekuwa na Yanga angesha mweka machoni.
Naona ilikuuma ile ukaposti mpaka Instagram.
Naona mambo mengi tu anafanya Aucho. Aucho sasa hivi yani mara mbili mara tatu ukishamtingisha, kinachokuja anakuja kufanya lafu.
Daktari wa mpira yule.
Ana tena daktari umeshaisha. Daktari huwa anastaafu wakati mwingine kwamba anaweza huenda akasahau hata mkasi ndani ya tumbo lako, basi ubora wako unafanyaje?
Ninapoishia. Kwa hiyo yule sasa hivi Yanga na mambo, kuna wachezaji wengi, lakini nashukuru Mungu mchezaji wangu anajaribu kujitengeneza na kumaintain vizuri. Pacome anajaribu kutushawishi kwamba hatujafanya makosa kwamba kufanya pointi mwanzoni na sasa hivi bado ana uwezo kucheza Simba miaka miwili.
Mchezaji wako tena.
Alhamdulillah, tunawashukuru watu wa Simba kwa kuliona hilo. Sisi tunasubiria siku ifike, tarehe ifike, nalo liishe.
Haya maisha ya kutesa kwa zamu, kama wao walivyokuwa wakimsajili Clatous na kuchezea Simba Sports, nanyi pia mmeingia kwenye wimbi hilo.
Pale kuna tofauti. Sisi wao walimtaka miaka mingi wakashindwa, lakini mimi nimemkosa kwa mara moja, anarudi kwa mara ya pili na maliza issue. Bado umri wake kwangu unaruhusu, lakini kwa Chama umri ulishaisha, ametafuta sehemu ya kwenda kustaafu.
Unaruhusu.
Lakini nitazungumza habari za Pacome hapo nitapotamatika na kuwa katika
Vipi umzungumze Pacome Zouzoua afu kandarasi iongezwe Young Africans?
wewe tuangalie itakavyokuwa. Wewe tuangalie kwa sababu
Utakubali kupokea vyote?
hiyo sijui, sina imani nayo.
Lakini akibaki Young Africans atabaki kuwa mchezaji wako pendwa.
Tutaangalia hapo. So, hapo tutaangalia.
Sasa hivi umekubali mchezaji wako Pacome Zouzoua ambaye sasa hivi kandarasi yake bado inahudumu Young Africans, ni mchezaji wa Simba.
Ni mchezaji bora, ni mchezaji bora. Pacome ni mchezaji bora miongoni wa viungo wa juu. Bado anahitajika kwa juhudi zifanyike. Nitaendelea kuwa shabiki wake kwa sababu mchezaji mzuri, mimi lazima niwe shabiki wake. Mimi ni mtu wa mpira.
Afisa habari ambaye ulizungumza kuwa yeye pia anahusika kwenye mechi za Young Africans hususan mambo ya benchi la ufundi, alizungumza vyema mara baada ya gemu kutamatika kuwa ili wao wapate mafanikio wanayohitaji klabu bingwa wanatakiwa kuwa na wachezaji wa karba ya Pacome Zouzoua. Vipi wakubali kumwachia kwenye nyakati ambazo wao wenyewe wanauhitaji na mchezaji na ni moja ya sehemu ya malengo yao kuwafikisha pale wanapowaza katika msimu wa 24-25?
Jafet, ni swala la dunia nzima kwamba kuna mchezaji anafikia kwenye kiwango huwezi kukaa naye kwenye klabu, ni lazima aondoke kwa namna yoyote, kwa namna yoyote itakavyokuwa, kwamba na mchezaji mwenyewe huwa anajitini kwamba mimi nilipofikia level hii siwezi kubaki kwenye klabu, lazima niende kwenye klabu ambayo kuna ndoto ambayo anaitamani yeye kuifanyaje, kuifikia.
Sasa hivi klabu yenye mafanikio ni ipi?
Ni Simba Sports Club.
Ina mafanikio
Hiyo ndio timu yenye mafanikio katika barani Afrika kwenye mashindano makubwa. Watu wanajaribu kulenga kwenye mashindano makubwa. Unaweza ukawa unacheza na ubingwa wa nchini kwako, uweze ukafika Magomeni, unaishia Kibaha, unarudi tena Magomeni. Sasa unahitaji watu unapotoka Kibaha kwenda wapi? Kwenda Morogoro. Sasa. Kwa hiyo ndio mtazamo wa wachezaji dunia nzima vilivyo, kwamba mchezaji anafikia kiwango lazima aondoke kwenye klabu hiyo. Kwa uzuri wake aliyokuwa nao, kwa thamani yake aliyokuwa nayo, ni lazima aondoke. Hawezi kukaa tena kwenye klabu yako kwa namna itakavyokuwa. Kwa hiyo masuala ya kimpira kidunia ndivyo ilivyo, tunaona vilabu mbalimbali duniani ndivyo inavyokuwa. Leo umemuona nani mchezaji wa Madrid nani yule?
Mbappe,
Mbappe. Katoka kwenye timu ambayo ni kubwa, PSG na ele na kila kitu, lakini kuna sehemu anatamani kwenda kuwafanya ndoto zake zifanyaje?
PSG.
Zitimie.
Sasa Pacome unahisi sehemu ambayo atakwenda kutimiza ndoto zake?
Ni Simba Sports Club, ni Simba Sports Club katika Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla ndio sehemu sahihi kwake kwenda kufanya shughuli zake. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie afya njema, aendelee kuwa katika kwenye ubora wake, tuliangalia lifike mpaka mwisho tuone inakuwaje.
Mashujaa waliwalaza na viatu pale uwanja wa Lake Tanganyika, mwendo ukiwa mchecheto sana msimu wa 23-24, sasa upo 24-25. Wana Simba mnazungumza mengi kwa kikosi ambacho mmekiona, mechi ambazo mmecheza, lakini kwa aina ya mwalimu ambaye mpo naye kwa hivi sasa, vipi unaitazama game ya hii leo kwa dakika 90 pale Lake Tanganyika?
Wana Simba niwaite kwenye redio, kwenye TV, kwa sababu mechi iko mbali, mtu utakapokwenda kufika. Ni dhambi kumuua sisimizi kwa jiwe, lakini au kwa kumuua kwa moto, lakini ikiwezekana sisimizi kumuua kwa atomic, wewe muue.
Unamuua tu.
Sasa siku zote nilikuwa namchekea, siku zote nilikuwa namchezea Mashujaa, lakini siku ya leo niko serious, nitatumia silaha ya atomic. Situmii silaha nyingine yoyote. Nataka niache history ndani ya Kigoma siku nyingine, akijua kwamba Simba ndio anakuja kucheza naye, ndo atajua heshima iwepo.
Heshima iwe.
Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, ifike saa 10 tukiwa hai, tuangalie anayokuambia mimi kwamba leo Mashujaa atajua kumbe siku zote huyu mtu alikuwa hajawahi kunichukia na kutaka kunionyesha ukubwa wake ukoje.
Kwa leo unaenda kuonyesha
Leo nitamuonyesha kwamba mimi na wewe siku zote kwa tunafanya urafiki. Leo urafiki mimi na wewe sitaki, nataka nikuonyeshe mimi ni mkubwa kuliko wewe.
hakuna tena unafiki. Mnyama Simba Lake Tanganyika.
Mnyama Simba. Na imeitika, watu wametoka katika kanda ya Ziwa, wameshawahi pale, ni karibu kanda kati wameshakwenda. Ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri na ushindani mkubwa, lakini tutaonyesha ukubwa wetu ukoje. Kila kitu tunakijua kilichoko ndani ya Kigoma, kilichobaki ni kuhitimisha.
Hivi uli screenshot msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Na bahati nzuri naangalia timu 4 au 5. Kwa sababu naona kuna Yanga,
Singida.
kuna Singida, kuna Simba. Alafu ya nyuma ni ya nyuma
Nani sasa? Fountain.
Fountain Gate au Mashujaa? Sijajua hapo nyuma hapo. Mimi naziangalia.
Msimamo unakuvuruga.
Hapo mimi naangalia zile.
Mimi nataka kujua mnyama alikaa nafasi ya kwanza pale kileleni.
Alishawahi kukaa.
Alikaa.
Alikaa,
Alidumu kwa muda gani?
hakudumu sana, lakini ligi bado inaendelea. Hilo wala liweze kunitisha kwa sababu leo na uhakika kuchukua nafasi ya pili. Unapotoka nyuma nafasi ya tatu na kwenda nafasi ya pili, nazidi kwenda juu. Unanielewa? Kwa hiyo si tatizo kwamba unaweza ukaanza nyuma, ukaanza juu, ukashuka, ukarudi ukachukua nafasi yako. Hii inawezekana. Mechi zinaendelea.
Wao wanakuambia kwamba walisubiri kutazama msimamo wa ligi kuu pindi watakapocheza na Singida Black Stars, na hivi sasa nimeshaanza kusikia wakitamba wao ndo wanashikilia msimamo na hawaoni mtu wa kuwaondosha kwenye nafasi hiyo ya kwanza, na jukumu lao ni kutetea kile walichokivuna kwa msimu uliopita.
Na ni malengo ya kila timu ambayo kwenye ligi kutoa timu mbili tu. Kutoa Pamba pamoja na Ken Gold, ndio mawazo hayo hawana. Lakini timu zingine zilizobaki zote kila moja inatengeneza namna gani atakapopata ubingwa. Unanielewa? Zote ukitoa mechi timu hizi timu mbili na pamoja na Pamba, ndio hawana fikra za kuweza kwenda kukaa kuongoza ligi kwa sababu tayari wale wameshajitoa kwamba wale wanashughuli kurudi walikotoka.
Ken Gold pamoja na
Lakini ukitaka kuniambia Simba na hata Simba, tuzungumzie Simba zaidi kwamba nafasi ya kwanza anaitaka sana. Anaitaka sana kwa sababu bado raundi ya kwanza tujamaliza, tutakwenda kwenye raundi ya pili.
naam.
Hiyo ndio itakwenda kuhukumu. Tukicheza mechi 10 za raundi ya pili, hiyo ndio tutakwenda kupeana majukumu sasa kwamba nani anastahili sasa kuwa bingwa kweli kamwacha mwenzake. Lakini sasa ligi bado mbichi sana brother.
Lakini umeona
Kwa sababu ukiangalia uwiano hakuna mtu aliyepoteza mechi mbili. Ukimwangalia Simba kapoteza mechi moja na sare moja, ukimwangalia Black Star kapoteza mechi moja, lakini ukimwangalia Azam pia naye bado uwiano sio mbaya sana kwa kila mtu anaweza akatengeneza ile kwa sababu hakuna mtu aliyepoteza mechi tatu au mechi nne, hayupo katika walioko katika juu, hayupo.
kwa hiyo sasa hivi mzee Masatu, tukiwa tunaelekea ukingoni, unakiri kwamba Young Africans umenadi sana, kuna wazee lakini kuna unaowataka kutoka Young Africans kama ambavyo wao walikuwa wanamtaka Clatous.
Kuna baadhi kama mchezaji mmoja tumemuona sisi, kwa sababu ilikuwa ni pointi yetu tangu mwanzo aje Tanzania, ni kulilei kwa viongozi wa Simba. Bahati mbaya ikapatikana, akaenda sehemu kwenda kupandisha kiwango chake, kiwango kimepanda, tumekiona bado kiko kizuri, basi sisi tunasepa naye, yote ni ya kawaida.
Kwa sasa hivi wazee wanaupiga mwingi.
Yule bado hajafikia kwenye uzee, yule bado, yule sio mzee. Yule sio mzee.
Yule sio mzee au
Sio mzee. Uzee ataupata hapo ndio jambo isipokamilika. Ndio uzee wako utapatikana.
kwa hiyo asipokuja Simba Sports anabaki kwenye uzee.
Sasa atakuwa amejichuni mwenyewe kwa kwenye rika lake. Unanielewa? Lakini kama ataamua kama alivyoamua sasa hivi, tuko sasa na miaka 25 inatosha kuendelea mbele pale, miaka miwili mitatu kwetu. Kwa sisi ukifika 30 hatuna shida na tuna shughuli na wewe.
Huu mwezi unabishiwa hodi na shirikisho pamoja na Klabu Bingwa Afrika. Ni mwezi ambao kiratiba utakuwa ni mgumu kulingana na michezo ya kimataifa. Mnyama Simba Sports kundi lake linafahamika, vivyo hivyo kwa wale waliopo Klabu Bingwa Young Africans linafahamika. Dira unaitazamaje sasa kwa mwenendo ambao umeutazama ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwa ushindani sasa unaokwenda wa kimataifa?
Hii labda niwaambie wana Simba na Jafet hili liandike na hii clip uihifadhi. Simba ni bingwa wa shirikisho.
Simba Sports
Simba Sports Club 2024-25 anayekwenda kubeba kikombe ni Simba Sports Club. Hakuna excuse, hakuna msamaha wa aina yoyote, hakuna sababu ya aina yoyote. Uwezo tunao.
anamvua Zamalek, Alex Berkane,
Zamalek kwangu wote wa kawaida kwangu wote. Ni timu za kawaida kabisa kwangu zile.
wala uziofii.
Jafet, mimi Simba nasumbuka na mdengeleko.
Yaani Young Africans.
Simba anahangaika na mdengeleko, lakini hao watu weupe na wajua mpira mimi hawanisumbui.
Kwa Yanga peke yake ndo anakusumbua.
Brother, mimi ndio nakuahidi. Mimi nakuahidi kwamba shirikisho Simba anakwenda kuchukua ubingwa. Jafet itunze na uiweke
Shirikisho barani Afrika ambalo Young Africans msimu wa 22-23 walibeba medali, sasa ni zamu ya Simba Sports.
barani Afrika. Simba anakwenda kuweka rekodi yake tena, kwa sababu Simba huwezi kuifananisha na klabu yote katika Tanzania kwa mfano wowote wa kuweza kulinganisha. Yeye kajitenga kwenye sahari yake peke yake. Unapoingia mechi za kimataifa, unapoingia katika magani, Simba yuko peke yake. Wewe zungumzia labda kumshirikisha Simba labda kwenye ligi, lakini ukija kwenye sahari hii Simba huwezi kushindana naye, kwa sababu unapozungumzia 93 wewe ndio wa kwanza kuivaa medali. Nusu fainali klabu bingwa barani Afrika 72 Simba kacheza. Kwa hiyo Simba anatembea na rekodi zake kuzivunja mwenyewe alizoziweka yeye mwenyewe. Safari sisi tunakwenda kuchukua kwa sababu tutaki tukwenda kwenye nini? Kwenye fainali. Kwa sababu fainali tulishatoka.